Kaporogwe Falls ni maporomoko ya maji yanayopatikana kwenye kijiji cha Isibu, takriban kilomita 18 kutoka mji mdogo wa Tukuyu ndani ya wilaya ya Rungwe. Maporomoko haya yalinakshiwa vema na uwepo wa pango ambalo hutoa nafasi nzuri ya watalii kukaa na kufurahia mwonekano maridhawa wa maporomoko haya yanayotiririka kutoka mto Kala. Adam Kajela ni mkazi wa kijiji cha Isibu na hapa anatupatia simulizi za kihistoria juu ya maporomoko haya ya Kaporogwe.
Kaporogwe ni jina la mtu, ila zamani huku kulikuwa kunaitwa Kunduriro. Wanyakyusa wanaita Kunduriro. Kuna mzee alikuwa anatoka kitongoji jirani hapa, alikuwa anachunga ng'ombe kwenda upande wa pili. Alienda na ng'ombe zake asubuhi, jioni alivyokuwa anarudi maji alikuwa amejaa, kilikuwa kipindi cha mvua. Maji alivyokuwa amejaa, alikuwa na fimbo zile za kuchungia. Zamani walikuwa wanakuwa na fimbo ambayo ukimchapa ng'ombe hata mara moja tu arudi kusumbua, alikuwa wanapaka dawa. Ile fimbo ikampokonyoka mkononi wakati anavuka hapo mtoni. Alitaka ifuate ile fimbo, bahati mbaya akadondokea huku chini kwenye maporomoko. Yule mzee baada ya kuonekana yuko hai na kuanza kutoa hadithi hizo kwamba nimedondoka kule mtoni kule Kunduriro, watu wakaanza kusema basi kule kutakuwa kunaitwa Kaporogwe. Yule mzee alikuwa anaitwa Kaporogwe, yule mchunga ng'ombe. Ndivyo jina la Kaporogwe lilivyopatikana mpaka sasa hivi tunaita Kaporogwe. Kwa hilo bwawa hasa wavuvi ndo wanalitumia sana, ila kwenye swala la kuogelea wanaogeleaga sana wanafunzi wakijaga huku kipindi cha kiangazi.